Amekwisha kumkirimia jina lililo juu ya kila jina mbinguni, duniani na kuzimu. Anawajia wanafunzi wake. Mstari ule wa 19. Haleluya. Anasema ikawa nini? Ikawa nini? Ilikuwa ni siku hiyo hiyo. Asubuhi amepaa kwenda kwa Baba. Jioni anasepa mitaa ya Yerusalemu. Haleluya. Huyo ndio Bwana. Anasema hivi, ikawa jioni siku ile ya kwanza. Ndio maana nataka kukuambia kwamba ni siku hiyo hiyo. Yesu alifufuka siku ya ngapi? Kanisa, Yesu alifufuka siku ya ngapi? Alifufuka siku ya ngapi? Siku ya kwanza ambayo tunaita nini siku hizi? Jumapili. Kwa Yesu alifufuka siku ya kwanza asubuhi. Si ndio jamani? Watumishi wa Mungu tuko pamoja. Punga hivi kama tuko pamoja, haleluya. Kwa hiyo Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma asubuhi. Akawaambia, kawaambie tutakutana huko jioni. Alafu Biblia inatuambia hapa ikawa jioni siku ya kwanza ya juma. Siku hiyo hiyo aliyofufuka. Amesha report mbinguni, ameshafanya mambo yanayotakiwa, alafu jioni yuko hapa. Unaona alipokuwa ni anafanya mambo kwa tija. Siku inafanya mambo mengi. Siku moja umeshafika mbinguni, umeshafika katika kiti cha enzi, umeshafanya mambo kule, umeshakirimiwa jina lilo juu ya kila jina, malaika wameshakusujudia, malaika siku hiyo hiyo huko duniani, siku hiyo hiyo huko na aya. Hebu tumwadhimishe Kristo, haleluya. Sasa siku hiyo nasoma, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Umeshaona kwa nini walifunga milango? Hofu, silaha ya shetani ambayo Jumaa tuliisambaratisha. Haleluya. Kwa hofu ya Wayahudi akaja nani? Akaja nani kanisa la Kristo? Unajua ukitamka Yesu kuna kitu kinatokea ndani. Kwa kila unapopata fursa ya kutamka Yesu, tamka mpaka misuli yote isikie. Yaani ukipata nafasi ya kutamka, ukiona mtu amekupa fursa ya kutamka Yesu, tamka mpaka mbingu zielewe umemtamka Yesu. Unaambia nini? Alafu unatamka Yesu. Amekuwa mkulima huyo. Amekuwa sanje. Jamani, huyo ni Bwana wa mabwana. Hata sasa hivi ulivyosema Yesu, kuna vitu vingine vingine vimekaa sawa sawa kwenye maisha yako. Yesu ni jina ambalo likitajwa, ile likitajwa tu, likitajwa likasikika kule mbinguni, magoti yanaanza kupigwa. Kila unapopata fursa ya kutamka jina la Yesu, litamke kwa nguvu zote. Nakumbuka siku moja tunaenda Moshi kwenye ile gari ya mchungaji. Tulikuwa tunaenda kwenye msiba fulani. Sasa tukiwa tunaenda tukapita maeneo ya Ngorongoro, kuna mabonde, kuna kuinuka, kuna mito, kuna nini, kuna vinjia vimechongwa chongwa kiaina aina. Sasa tukiwa tunaenda, kinjia kime bana bana hivi kwenye mlima, barabara imechonga hivi, huko bondeni hata mwisho huoni. Sasa tukakutana na gari ambalo lilikuwa linakuja sio vizuri. Sasa ile gari yetu katika kujaribu kufanya kama kukwepa, ikakuta imekanyaga kama jiwe, kama mwamba umenyanyuka huko. Kweli tukapishana vizuri kwa karibu karibu sana, lakini ile kuja kwa sana lenyewe tulikuwa na kamwendo fulani. Ile kuja kushuka hivi, gari imenyanyuka hivi, inataka kulichungulia lile bonde kule. Sasa utafikiri mtu alisema 1 2 3 go. Utafikiri kuna mtu alifanya hivyo. Kumbe hiyo shughuli aliifanya malaika. Malaika akahesabu 1 2 3 go. Watu wote kwenye gari wakasema Yesu! Alafu gari ikarudishwa kete. Hebu tumwadhimishe Yesu Bwana. Tumepewa jina la ajabu namna hiyo, alafu unalizembea zembea. Unalizembea zembea. Hapana. Hapana. Hapana kabisa. Zamani kulikuwa na mabinti Wameokoka watoto wa shule wazuri wazuri wameokoka, wa primary wameokoka, alafu sasa wana kule kijijini wanawindwa windo na wale vijana ambao wanafikiri binti ni binti tu, binti ni binti tu, hajui kwamba wengine ni wa upande wa rohoni. Sasa binti mmoja wakamzingira, wakamtegea vijana, hili na lile, hajui. Ghafla anaona watu, anaona wanaume wako mbele yake, na ni jioni jioni. Akapiga Yesu hivyo tu, akashangaa watu wamesambaa, hajui. Wamekuja kuulizwa baadaye, wengine wakasema tuliona mgambo. Unafahamu mgambo eh? Tuliona wana mgambo wanakuja huko kwa nguvu. Kumbe ni malaika wameshuka. Waliposikia tu Yesu, malaika wakashuka wakasema yuko wapi, yuko wapi? Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tusilizembee hili jina la Yesu. Hata kama tena kadiri unavyolitamka, kama hauna akili nzuri, kama tunavyosema, lakini sisi tuna akili nzuri siku zote. Yaani kama unavyolitamka kama aliyepata wazimu fulani, ndivyo linavyokuwa na nguvu zaidi, ndivyo linavyojitukuza. Katikati ya watu waliovaa stai, watanashati, wanajifanya watanashati namna hiyo, wakasema Yesu. Wanasema mbona hali ya hewa imebadilika? Kwa sababu huyo ndio unajisifia. Unajisifia huyo. Haleluya. Sasa hebu tumwangalie mwanamume ameshafika kwenye ile nyumba walikojifungia. Sasa akaja Yesu akasimama katikati. Yesu jamani ni mzuri. Yesu, yani Yesu hana makeke. Yeye anatamka neno moja tu, anamaliza shughuli nzima. Angalia anachokisema. Yaani wamejikunjia kule kwa sababu ya hofu ya Wayahudi, wako namna hii, milango imelatiwa, imewekwa, imesurubiwa, milango imewekwa makofuli. Kimya, wanasema akitokeza kule hawezi, akitokeza huko hawezi. Wako kule wanatetemeka. Sasa ghafla Yesu amesimama mbele yao. Wakati wanashangaa ni nini hii, kuna mlango? Eti Yakobo, mlango ule hukuweka stopa. Yote lakini iko stop. Yaani kwa sababu unaenda kibinadamu. Sasa wakati wanaanza wakasikia amani iwe kwenu. Kizuri aliamua kuruhusu sauti ile walioizoea ili wasipate hofu. Akamwambia amani iwe kwenu, kwa sauti walioijua ni ya Yesu. Haleluya. Sasa 20. Naye akiisha kusema hayo akawaonesha mikono yake. Maana yake anaonyesha ushahidi kwamba sauti imeisikia ni yangu, lakini ngoja niwashuhudie zaidi kwamba ni mimi. Akaonyesha mikono iliyotobolewa na ile misumari na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Haleluya. Haijalishi tufani unayopita, ukimuona Bwana kwa moyo wa imani, ukimuona Bwana ndani yako, lazima furaha iwepo, lazima amani ikutulize, lazima uwe na ujasiri. Umemuona Bwana kwa moyo wako, lazima kila wakati kumuona Bwana kwa moyo wako. Haleluya. Sasa tumsikilize. Wakafurahi walipomuona Bwana. 21 sasa. Hapo naomba sasa. Ehe. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nafanya nini? Nawatuma ninyi. 22. Naye akiisha kusema hayo, Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka amefanya jambo gani hapa? Amewatuma. Amewatuma. Kwa lugha nyingine amewaagiza kazi. Amewaagiza kazi. Na hii kazi ni kubwa kwa sababu amesema kama Baba alivyonituma mimi. Angalia kazi kubwa ambayo Baba alimtuma Yesu. Anasema kwa mfano ule ule ambao Baba alinituma mimi, kwa mfano huo huo mimi leo hii nafanya nini? Nawatuma nyinyi. Sasa Yesu alipotumwa na Baba alienda kienyeji kienyeji. Si alienda amekamilishwa. Si ameenda amekamilishwa. Sasa angalia hapa. Anasema naye akiisha kusema hayo akawaambia ngoja mstari wa 20, narudia hapa niunganishe. Basi Yesu 21. Basi Yesu akawaambia tena, Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambiaje? Pokeeni Roho Mtakatifu. Tumwadhimishe Kristo, haleluya. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza toka Yesu amekuwa na wanafunzi wake, hii ndio mara ya kwanza anawavuvia na kuambia pokeeni Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni nini kimetokea? Ni nini kimetokea? Kitu cha kwanza, tunafahamu maana ya kuvuvia. Labda tuanzie hapo. Tunafahamu maana ya kuvuvia? Wanafahamu maana ya kuvuvia? Hebu punga mkono. Kumbe hapa tungefunga magoli wengi. Wanafahamu maana ya kuvuvia? Asante Roho Mtakatifu. Sasa nitaka kupita haraka haraka nikasikia uliza kwanza kama unajua maana ya kuvuvia. Sikiliza basi, hiyo itawasaidia sana. Haleluya. Itasaidia kwenye kuelewa hili. Maana ya kuvuvia, pita Biblia zote utakazopita za Kiingereza kila kitu. Alichokifanya alifanya hivi. Tumesikia eh? Alisimama juu ya baada ya kuagiza akafanya pokeeni Roho Mtakatifu, ndicho alichokifanya. Haleluya. Umepokea tulivyofanya hivyo au uliwaza ni mchungaji amefanya? Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akawapulizia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Ni nini kimetokea? Yesu alikuwa na Roho Mtakatifu wakati kabla hajaenda msalabani. Lakini hamna sehemu ambayo tunaambiwa Yesu aliwapulizia akamwambia pokeeni Roho Mtakatifu. Yesu aliwatuma wale 70 kwenda kuhubiri. Akawatuma wawili wawili, akawapa na mamlaka ya kuponya, ya kufungua, ya kutoa pepo, ya kuwafungua watu. Akatoa mamlaka na wakaenda wakafanya, wakatoa mpaka na pepo kwa jina lake, wakarudi wana furaha. Lakini Yesu hakuambia pokeeni Roho Mtakatifu. Nini kimetokea? Ni kwa sababu Yesu Kristo alikwisha kufanyika roho yenye kuhuisha. Yesu alikuwa sio mwili tena wa damu na nyama. Haleluya. Twende vizuri kanisa la Mungu. Yesu hapo anapoajilia kule kwenye chumba hana mwili wa damu na nyama tena. Yeye ni roho, ndio maana alipita kwenye ukuta. Hakupita hata kwenye uwazi wa dirisha. Kila kitu kilikuwa kimefungwa. Alipita kwenye ukuta. Ndio maana kule kaburini hakuhitaji jiwe litolewe. Yeye aliondoka, nani angeenda kumtolea jiwe? Yeye aliamua kuondoka. Ni kwa sababu Yesu alishafanyika roho inayohuisha. Na kwa sababu alishafanyika roho, wakati alipowaambia pokeeni Roho Mtakatifu, ni yeye Yesu Kristo aliingia ndani yao akawazaa mara ya pili, wakawa wamezaliwa mara ya pili. Tumwadhimishe Yesu, haleluya. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walizaliwa mara ya pili lini? Walizaliwa mara ya pili siku Yesu anawavuvia pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa sababu ile Roho Mtakatifu alikuwa ndio Roho wa Kristo, alikuwa ndio Roho wa Yesu Kristo mwenyewe. Akaingia ndani yao, akawahuisha ndani, akawazaa mara ya pili, wakawa wameokoka, wanasubiri kwenda sasa kazini. Haleluya. Kwa sababu wasingeweza kuambia kama Baba alivyonituma mimi na mimi sasa nawatuma, huku wakiwa ni wapagani, yani wakiwa ni wanadamu, hawana Mungu, hawana, isingewezekana. Ilibidi awazae waingie katika ushirika na yeye. Iwezekane yeye kuja kuwashushia sasa Roho ambaye atakuwa juu yao na kuwafurikisha na kuwajaza nguvu kwa ajili ya kwenda kazini. Ndio maana tunaokoka, Roho wa Kristo anaingia ndani yetu, anatuzaa mara pili, lakini bado tunakuja kuhitaji kufunikwa na Roho kwa kujazwa, tunaita kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kupata vipawa vya kunena na mambo kama hayo, ili tutembee tumtumikie Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Yesu ameshakuwa roho, hafungiwi tena. Hafungiwi tena. Anaingia popote. Na ukimkiri tu Yesu kuwa ni Bwana, anaingia ndani yako. Na ndio maana Tutaendelea kuona huko mbele. Ndio maana kwenye nyaraka za Agano Jipya neno Roho Mtakatifu linatumika mara chache sana. Tuko pamoja eh? Neno Roho Mtakatifu linatumika mara chache. Neno linalotumika sana nini? Roho. Enendeni katika Roho. Mkiishi katika Roho, enendeni katika Roho. Mkikesha kila wakati katika kuomba huku katika Roho. Tutayaongea hayo. Huyo Roho ni upi? Kwa nini sasa imekuwa sio lazima kuongeza mtakatifu pale? Pamoja kwamba huyo Roho ni mtakatifu, hata usipoweka mtakatifu. Tutaona. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Sasa hebu tuone sasa baada ya Yesu kufanyika Roho akaanza kuwaingia watu wake yeye kama yeye, akiwa na ule uwezo wa kuwahuisha. Kwa sababu kumbuka Yesu sasa amekuwa roho inayofanya nini? Roho inayofanya nini kanisa? Roho inayohuisha tunafahamu maana yake. Maana yake inayotoa uzima. Maana yake kama ni mfu anafufuliwa. Maana yake kama ni eneo lilikuwa gonjwa gonjwa linapewa afya. Maana yake kama kulikuwa na nini nini, maana yake akishaingia ndani yako ni roho inayohuisha, ni roho inayotia uzima. Hebu tuone mstari mmoja hapa au miwili kama tupata neema. Hebu tufungue Warumi 8. Warumi 8 tumefika mstari wa 11. Unajua nimesoma sana mimi leo, nyinyi hamjasoma eh? Mtaanza kusema mchungaji hujatuambia tusome. Haya, naenda kuambia sasa. Warumi 8. Tumefika watumishi wa Kristo. Na saa hii inaniambia bado saa 5, bado saa 6 kasoro. Kwa hiyo mpaka je ifika saa 6 utakuta tumefanya mambo mengi. Haleluya. Tumefika mstari wa 11. Okay. Hebu tusome mstari wa 11 kwa nguvu kubwa. 1 2 3 go. Haleluya. Kwa tunaambiwa sasa, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Huyo roho anakaa ndani yenu. Anasema yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa njia gani? Kwa roho wake. Unaona? Kwa roho wake anayekaa wapi? Ndani yenu. Kwa hiyo ile roho ni roho anayehuisha. Roho tuliye naye ndani sasa anaitwa ni roho anayehuisha. Kwa hiyo ndio maana hakutakiwi kuwe na mazingira yote ya kitu mfu au kitu kinachosinzia au kitu kinachokaribia kufa katika njia zetu, katika maisha yetu, kwa sababu roho tuliye naye ni roho anayehuisha. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana ni muhimu sasa kulielewa somo la kumuishi Kristo na kuanza kumuishi Kristo kama ambavyo neema Mungu itatujalia kuona baadaye. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa hebu tuende kipengele hiki kinachosema sasa Kristo kama roho ambaye inahuisha sasa. Anaishi ndani ya waamini wake. Anaishi ndani ya wote walio muamini. Kwa hiyo anaishi ndani ya wote waliomwamini. Anaishi ndani yako uliyemwamini. Na kuna maandiko machache nitayapitia hapa tuone kwamba sasa roho aliyeko ndani yako ni sawasawa kabisa kumuita ni roho wa Yesu Kristo. Ni sawasawa kabisa kumuita ni roho wa Yesu. Ni sawasawa kabisa kumuita ni roho wa Kristo. Ni sawasawa kabisa kumuita roho wa Mungu.
Ni sawa kabisa kumuita Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndio maana nikaanza pale nikasema Roho aliyekuwa ndani ya Kristo ni sio yule yule tuliye naye leo. Lakini hapo natumia lugha, nakosa lugha sahihi. Kwa sababu lugha ikikosekana unaweza ukaanza kuwaza kwamba unawaambia watu kwamba kuna roho wawili. Roho yule yule, lakini amesheheneshwa mambo mengi. Amesheheneshwa vitu ambavyo hakuwa navyo wakati akiwa ndani ya Kristo. Labda nitumie lugha hiyo kama mtanielewa. Haleluya. Naamini Roho Mtakatifu anayefundisha kanisa atakupa kuelewa. Sasa hebu tufungue mistari michache. Warumi 8 hapo hapo tuliko. Hebu turudi hapo juu mstari wa 9. Warumi 8 mstari wa 9. Ni hapo hapo juu. Kama ulikuwa hujafunga ni kupanda tu hapo juu. Tumefika kanisa la Mungu. Mchangamke, tunaenda kuhitimisha, na tukihitimisha ukakuta umezubazuba kuchangamka, sasa itakuwaje? Moyo uliochangamka ni nini? Usikubali kabisa moyo wa kusinyaa. Tumefika mstari wa 9. Okay, hebu tusome kwa pamoja, unaanza na lakini. 1 2 3 go. Haleluya. Anasema kama tungefuatia huo mstari, anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata nini? Roho. Hapa amesema ni roho wa nani jamani? Wa Mungu. Hapa amesema ni roho wa nani? Lakini ikiwa roho wa nani? Si mnayo Biblia mnaangalia hapo. Lakini ikiwa roho wa nani? Kwa hiyo shikilia moja hilo. Ni roho wa nani? Wa Mungu. Akaweka nini? Nukta. Akaanza mstari mpya hapo hapo. Akasema lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa nani? Wa Kristo. Asipokuwa na roho wa nani? Huyo sio wa nani? Sio wake. Manake nini? Manake huyo sio wa Kristo. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana roho wa Mungu lakini hana roho wa Kristo, huyo mtu sio wa nani? Kanisa, huyo mtu sio wa nani? Wewe ni mtu wa Kristo au sio mtu wa Kristo? Wangapi ni watu wa Kristo hapa? Ni wachache tu. Wangapi wa roho unajua unachokiri ndicho unachopata. Wangapi ni watu wa Kristo hapa? Ya, maandiko yanakuambia kwamba ndani yako una roho wa nani? Ndani yako una roho wa nani kanisa? Sasa hapa amemuita roho wa Mungu. Hapa amemuita roho wa Kristo. Ina maana maandiko yameandika maneno mengi ili Biblia ijae maneno? Hapana. Kuna siku nitakuwa na kasomo kafupi ya roho. Roho jumuishi. Roho jumuishi. Na tutaongea hayo mambo vizuri. Lakini leo elewa sasa kwamba Kristo anakaa ndani yetu kama roho wa Kristo. Tuko pamoja eh? Haya. Hiyo ni hatua moja. Kristo akitambulisha kama roho wa Kristo ina maana fulani. Na kuna mambo utayapata kwa sababu una roho wa Kristo. Lakini akijipambanua kwa njia nyingine utapata kitu kingine cha ziada. Hebu tufungue Wafilipi mlango wa kwanza. Wafilipi mlango wa kwanza tumefika. Okay, twende haraka haraka tutafute mstari wa 19 uliko. Okay. Mstari wa 18 nianzie hapo, anasema ni yale mambo niliyosema. Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa, na kwa hiyo nafurahi, naam nami nitafurahi. Mstari wa 19, Hebu tusome alafu pengine nitarudia. 1 2 3 go. Sasa mnaonaje tungerudia kila mmoja? Wenye Biblia fanya hivi. Ndio tunachangamshana hivyo. Haya. Naomba turudie. Tuna mistari kama miwili tu tunaenda kuhitimisha ile somo. Sasa kama hata hujasoma neema hii vipi tena? Hebu turudie, hakikisha unazingatia vituo kwepa besi ili sauti ziwe juu. 1 2 3 go. Haleluya. Anasema ni katika yale mateso aliyokuwa anateswa kwa sababu ya Injili. Mtumishi wa Mungu Paulo hapa anasema najua ya kuwa haya yanayotokea yanaendelea yatanigeukia kuwa wokovu wangu. Maana yake ataokolewa katika hayo mazingira, ataokolewa katika hilo pito. Na anatoa sababu mbili za kwa nini ana imani na kujua kwamba ataokolewa. Sababu ya kwanza anasema ni kuomba kwenu, kuomba kwa watakatifu. Ni muhimu sana watakatifu kuomba kama mwili wa Kristo tunapoona mwenzetu anapita katika jaribu. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini ana uhakika ataokolewa, kwa sababu ya wapendwa kufanya nini? Kuomba. Lakini la pili ambalo linasababishwa pia na kuomba, anasema na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Pengine nitahitaji siku nyingine kuongea vizuri kuhusu hili neno kuruzukiwa. Hili neno kuruzukiwa lina maana pana nzuri kiasi kwamba hata mimi wakati na tafakari hili somo nilishangaa nilivyokuwa na usoma kivepesi huu mstari, ruzukiwa. Yaani nikaa kama sikuelewa, lakini kama nimeelewa, najifanya nimeelewa, kumbe sijaelewa, napitiliza. Lakini ukweli kuruzukiwa ni neno zito sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuruzukiwa kunakoongelewa hapa ni kupewa mahitaji yote yanayohitajika katika mazingira yako kwa wakati huo, na hayo yote unayapewa na Roho wa Yesu Kristo. Hebu tumaadhimishe Mungu, haleluya. Anasema wakati watu wanaomba na wakati unapita kwenye ile jaribu, kuna mambo unayahitaji. Wakati mwingine unahitaji kutiwa nguvu, wakati mwingine unahitaji amani, wakati mwingine unahitaji aje mtumishi fulani mje mpige vita pamoja, wakati mwingine unahitaji mtu alete chakula pale nyumbani, wakati mwingine unahitaji fedha ziingie kwa ajili ya kuendelea kutatua ile jambo. Haya yote tunaambiwa ni mambo ambayo Roho wa Yesu Kristo anayakusanya, anakuruzukia kwa pamoja upate wokovu katika jambo linalopita. Tumaadhimishe Kristo kama tuko pamoja, haleluya. Ni mstari ambao nitakuja kuendelea kufafanua zaidi kwa neema ya Kristo. Kwa sababu ili neno kuruzukiwa, niliangalia Kiingereza nikashangaa. Kiingereza nikashangaa. Kuna maneno mawili Kiingereza ametumia. Lile la kwanza naona ni gumgumu kulitamka hata sasa, lakini hilo la pili linaweza nikalitamka. Kwenye Kiingereza, ngoja kabla sijasema, Kiingereza kuna neno linaitwa abundant. Usijali, nitakufafanulia kwa ufupi. Abundant. Abundant ni neno lenye maana ya wingi. Kwa hiyo mtu akikwambia pale kwangu kuna machungwa abundant, maana yake anakuambia kuna miti ya machungwa imefanya nini? Imesheheni. Kama kwa Mama Lucy pale kuna maembe abundant. Sijui kama ameshaisha niliala. Haleluya. Abundant. Wingi. Yaani vinakuwa vingi. Kwa hiyo hapa alikuwa aseme lakini nitaokolewa kwa sababu ya maombi yenu na pia kwa sababu ya Roho wa Yesu Kristo kunipa abundant.
ya mahitaji yangu. Na najaribu kuweka hivyo. Sasa Kiingereza ametumia hilo abundant ni kuonyesha wingi, sio uchache. Vikiwa vichache hutumia abundant. Tuko pamoja eh? Ingekuwa ni darasa la Kiingereza ningepiga hatua niseme abundance, lakini nisiende huko kwa sababu tunajifunza, tuko kwenye Biblia na kwenye mada. Haleluya. Kanisa la Mungu tuko pamoja. Roho wa Mungu anakufafanulia ndani. Wewe usijali hata kama huwezi kulitamka. Sasa kilichonifanya nikashangaa nikasema sasa huu mstari nitautafakari usiku na mchana. Hakusema kwamba Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu Kristo atanipa abundant. Angesema hivyo bado ni furaha. Lakini ametumia neno moja lingine. Ametumia neno akasema super abundant. Hallelujah. Super abundant ni juu ya abundant ya kawaida. Maana yake kama pale nyumbani kwako ulikuwa na magunia ya mahindi abundant, maana yake tungekuja kuhesabu tukakuta ni 1000 ni abundant. Super abundant hata kuhesabu huwezi kuhesabu. Hebu tumwadhimishe Mungu, haleluya. Tutakuja kutafakari mstari kwa pamoja siku moja. Lakini nataka tuone kwamba Roho aliye ndani yetu ni Roho wa nani? Wa Yesu Kristo. Hapa ina maana gani? Ina maana nzuri kweli. Ina maana nzuri kweli. Roho wa Yesu Kristo, na ndio maana ukiwa unapita kwenye jaribu, kumbuka kutafakari Roho wa Yesu Kristo yuko ndani yako. Kumbuka kuomba kusema, Bwana, najua Roho wa Yesu Kristo ndani yangu ananipa abundant, ananipa kwa wingi kila anachokihitaji nitoboe kwenye hili jaribu. Kwa nini ni Roho wa Yesu Kristo? Ni Roho wa Yesu Kristo kwa sababu Yesu Kristo alifanyika roho. Haleluya. Alifanyika nini? Roho. Alipoingia ndani yako, aliingia kama Yesu Kristo lakini roho. Tuko pamoja eh? Aliingia kama Yesu Kristo lakini roho. Sasa anapokuwa ni roho wa Yesu Kristo, maana yake mambo yote aliyoyafanikisha hapa duniani kama Yesu, mambo yote aliyoyafanikisha hapa duniani kama Yesu yanakuwa ndani yako na yanafanya ndani yako na yanatimiza ndani yako. Ngoja niseme, ndio maana natamani nije nitengee somo, lakini hebu twende nikuonyeshe mstari mmoja. Mstari mmoja tu mahali kabla sijanani. Hebu twende kitabu cha Waebrania. Hapo naona mtapata ka ufunuo. Waebrania mlango sio wa mbali, ni ule wa 4 tu. Mimi namuomba Roho Mtakatifu wakati tunasoma hapa akupe au ka ufunuo ka ndani. Mstari wa 14. Haleluya. Tuko pamoja, tumefika Waebrania mlango wa 4. Mstari wa 14. Tusikilizane vizuri kanisa la Mungu. Anasema basi iwapo, anaongea habari za Yesu Kristo sasa. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Haleluya. Ninaomba tusome mstari wa 15 kwa pamoja kwa namna ya uelewa. 1 2 3 go. Haleluya. Ufunuo kama umeingia sawa, kama kuingia ngoja nirudie hapa.
Anasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya namna gani? Ya udhaifu. Anasema tunaye kuhani mkuu anayeitwa nani? Yesu. Kumbuka amemtamka nani? Yesu. Naona tuandane na Biblia vizuri. Anasema kwa kuwa hamna kuhani, ngoja mstari wa 14 nirudie. Anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu deshi. Nani huyo? Yesu, mwana wa nani? Wa Mungu. Na tuyashike maungamo yetu. Nataka uone kwamba pale amemtaja Yesu, hajamtaja Yesu Kristo, ingawaje hata angemtaja Yesu Kristo bado lisinge nani, lakini nataka uzingatie hilo neno Yesu ndio kuhani wetu mkuu. Kanisa tuko pamoja? Kanisa la Kristo tuko pamoja? Baada ya kusema tunaye huyo kuhani mkuu sasa katika mbingu, mstari wa 15 anasema hivi, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya nini? Ya udhaifu. Mambo yetu ya nini? Ya ubinadamu. Mambo yetu ya nini tunayoyapitia hapa duniani. Huyu kuhani mkuu aliye katika mbingu anaitwa Yesu. Huyu kuhani mkuu ana uwezo wa kuchukuliana na mambo yetu ya udhaifu wa kibinadamu. Ana uwezo wa kuchukuliana nasi. Na anaeleza kwa nini. Anaeleza ni kwa nini ana huo uwezo. Anasema bali yeye alijaribiwa kama sisi. Haleluya. Alijaribiwa kama wewe. Sio kwamba anaelewa kama Mungu. Alijaribiwa. Alipitia. Kama moto unachoma mtu akaumwa, sio kwamba anaelewa kama Mungu kwamba mtu anaumwa. Yeye aliuma kabisa. Nimeuma, pameuma. Anasema huyu kuhani mkuu Yesu alijaribiwa kama sisi katika mambo ngapi? Yote. Katika mambo yote bila kufanya nini? Dhambi. Anasema hivi, Yesu ile kumbukumbu na yale matendo yote aliyoyapitia hapa duniani yako ndani ya Yesu, na yaingia kwenye roho yake kama Yesu Kristo, na yako ndani yako kama roho wa Yesu Kristo. Kwa hiyo unapopita mahali unajaribu, hauhitaji kumuita kule mbinguni, yuko ndani yako, anakumbuka hapa nilipenyaje. Wakati unajaribiwa hapa naye alijaribiwa, anakumbuka hapa nilishindaje. Wakati unajaribiwa hapa naye alijaribiwa hapo, anakumbuka hapa nilishindaje. Anakusaidia kwenye udhaifu, unashinda. Tumaadhimishe Yesu kama tuko pamoja. Haleluya. Ndio maana ya kuwa na roho wa Yesu Kristo. Na hiyo Kristo ina nafasi yake pia. Kuna mahali ambapo ni lazima asimame kama Kristo na aweze kusimama kama Yesu. Lakini vyote viko ndani yako. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Wakati pia anapata kitu, wakati ngapi anapata kitu? Hebu tumadhimishe roho wa Kristo kama unapata kitu. Naenda kwenye mstari wa mwisho kama nikipata neema. Hebu tuone Matendo mlango wa 16. Mlango wa 16. Tumefika. Sasa ngoja nisome, nitakuwa nawaambia na nyinyi mnatamka maeneo fulani fulani. Ni watumishi wa Mungu Paulo na timu yake wanaeneza Injili. Sasa kuna kipindi walikuwa wanahitaji uongozi kwamba wakahubiri Injili wapi. Sasa naanzia mstari wa 6, nasema hivi: wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu. Tuko pamoja eh? Wakikatazwa na Roho wasilihubiri neno lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa nani? Roho wa Yesu hakuwapa nini? Ruhusa. Wakapita Misinia, wakateremkia kwenda Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia Amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Kwa hiyo hapa tunamuona akiitwa Roho wa nani? Kanisa la Mungu. Hapa tunamuona akiitwa Roho wa nani? Kwa sauti kubwa, Roho wa nani? Tunaona Roho wa Yesu. Kwa hiyo kwenye Warumi 8:9 tumeona mtu, lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wa nani? Sio wake. Kwenye Wafilipi 1:19 tukaona kuruzukiwa na Roho wa nani? Wa Yesu Kristo. Alafu na hapa tukaona Roho wa Yesu akifanya nini? Akiwakataza. Roho wa Yesu akifanya nini? Akiwakataza. Kwa nini ni Roho wa Yesu hapo? Yesu alikuwa ndiye anahubiri Injili na ndiye aliyowaambia kama nilivyotumwa na Baba na mimi sasa nawatuma. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni Yesu anafanya ile kazi ndani ya miili ya watakatifu wake. Kwa hiyo Roho anayeongoza ile Injili na mhubirie huyo nenda huku ni Roho wa Yesu aliyekabidhiwa hiyo kazi toka kwa Baba, na sasa akaandaa watu wake waende pamoja naye ili yeye akiwa ndani yake aihubiri Injili kwa uongozi wa yeye akiwa ndani. Hebu tumadhimishe Kristo. Haleluya. Simama pale ulipo.